Kwa yeye hakupashwa kukereka kwa kuzidisha uchawa. Yeye ndo alipashwa kuwa chawa mkuu, kwa sababu yeye ubunge wake unatoka Ikulu. Umeelewa? Yaani mtu ambaye ugali wake unatokana na Ikulu, anakerekaje Ikulu kusifiwa kwamba amefanya kazi kubwa? Tulimtegemea yeye ndo aendelee kuongoza mapambio kama alivyokuwa akiyafanya pale mwanzo, badala ya kukereka. Ndio maana tunamtaka kama anakereka uchawa umezidi, na yeye ndo alikuwa anaongoza wakati ule kutuibisha mapambio, basi apishe. Labda pengine ana ajenda ambayo imejificha, sisi hatuijui. Nimekwambia hivi, Dkt. Bashiru ni mbunge anayetokana na Ikulu. Yaani ubunge wake sio wa kupigiwa kura na wananchi, wala hajatembea kuupigia jasho, ni Ikulu imemtunuku. Sasa leo anakerwaje? Mimi nilitegemea aendelee na Dkt. Bashiru ndio mwanzilishi wa mapambio. Nimekwambia pale mwanzo, sisi wakati ule tunasifu, sio kwamba tulikuwa tunasifu tu tukiwa hatujui au tulikuwa tunapongeza tukiwa hatuyajui baadhi ya mambo, lakini ulikuwa msimamo wa katibu mkuu wa chama. Kila tunapokutana naye, jamani, hakikisheni mnapongeza utendaji kazi wa serikali.